Huwa ni nadra sana kusikia kwamba mwanamke au wanawake wamejihusisha katika masuala ya uhalifu. Leo katika Tom the Journalist Media nitakupeleka na story ama na mtaratara ama na historia ya Maureen Muhatia. Maureen Muhatia maisha yake alikuwa akiishi maisha ya uhalifu. Na kilichomsababisha yeye kupitia ama kujiingiza ndani ya maisha ya uhalifu ni kuwa alikuwa anaishi maisha ya ufukara. Kwa hivyo basi alianza mahusiano na rafiki mmoja ama mwanaume mmoja ambaye tutabana jina lake. Huyo mwanaume basi Maureen Muhatia hakuwa anajua ya kwamba huyo mwanaume anajihusisha na maisha ya uhalifu. Huyo mwanaume alikuwa akisafirisha bunduki akipeleka sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya. Kwa hivyo Maureen Muhatia hakuwa na budi kwa sababu alikuwa na mahusiano naye yule mwanaume, basi ikabidi akaweze kuungana naye. Huyo mwanaume basi akamwambia kwamba kwa hivyo wewe utakuwa ukifanya nami hizi biashara, manake hii ndio biashara mimi nafanya. Maureen Muhatia alikuwa na wasiwasi sana, alikuwa na uoga, kwani yeye hakuwa na habari ama ujuzi wa kutumia silaha yoyote ya kivita. Kwa hivyo akamuuliza huyo mpenzi wake, akamwambia itakuwaje nami sina uweledi wowote kuhusu utumiaji wa silaha hizi za bunduki. Huyo mwanaume akamwambia usijali, mimi nitakupeleka na Rieng ama Mtaratara, huku Nairobi wanasema hivyo. Kwa hivyo Maureen Muhatia akaanza kazi. Kazi ilikuwa ni kusafirisha bunduki kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kumbuka Maureen ni mwanamke. Ameangalia na kuona ya kwamba suluhisho ya maisha yake ili akaweze kupata mtaji ama chakula ama akaweze kusaidia familia yake ni kwamba wacha tu ajiingize kwenye hiyo biashara. Bas, Maureen Muhatia akaanza kusafirisha bunduki kutoka sehemu moja hadi nyingine hapa jijini Nairobi. Ikawa ndio hulka yake. Akaona ya kwamba kumbe huku nje kuna hela. Basi akajitosa na miguu yote na mikono yote ndani ya hiyo biashara. Akawa anasafirisha kwa kutumia ujanja. Sehemu moja ya ujanja ambayo alikuwa anatumia ni kwamba alikuwa anatumia mtoto mdogo ama mchanga kwa kusafirisha hiyo bidhaa ama bunduki. Nitakushangaza sana nikikwambia kwamba alikuwa anatumia mtoto ama anahaya ama anakodisha mtoto ama anakodi mtoto mchanga, huku akitumia kifaa cha carrier. Watoto hubebwa kupitia vifaa kama vile carrier, ile unabeba mtoto unamweka mbele yako. Kwa hivyo alikuwa anachukua mtoto anamuingiza kwa carrier bag na huku akiingiza hizo bidhaa za bunduki. Maureen Muhatia basi akawa akifanya hizo biashara siku nenda siku rudi, akilipwa shilingi 3,000 kwa kila kazi iliyokuwa anafanya ikienda successful. Basi akaendelea na hiyo biashara. Wakatoka pale wakaingia katika biashara ya kuhijack matatu ama basi hizi za kupeleka na ama kusafirisha watu katika masafa marefu. Walikuwa wakiattack basi za kutoka Western ama za kuelekea Western Kenya. Naongelea magharibi, sehemu za magharibi, Busia, Bungoma, Kakamega. Kwa hivyo walikuwa wakijiunga ama wakizungumza ama wakiungana ama wakimake deal na wana dereva na pia conductor. Kwa hivyo inasemekana ya kwamba walikuwa wakisikizana na dereva na pia conductor. Dereva na conductor wanalipwa pesa fulani. Kisha Maureen Muhatia na kikundi chake wanakuja kuattack hiyo basi ama hiyo gari ama hilo gari. Wakati mmoja hali haikuwa ya kawaida. Maureen Muhatia walifanya kazi yao kama kawaida. Walijipanga kwenda ku hijack basi moja.
ya kuelekea kule Western. Manake inasemekana ya kwamba waligundua ya kwamba watu huwa wanaenda Western ama wanaenda nyumbani siku za Disemba, na wakati huo watu hubeba hela zao kwa bagi zao. Kwa hivyo mission yao ya Maureen Muhatia na kikundi chake ilikuwa ni kwamba wachukue zile pesa na hata simu. Kwa hivyo walikuwa na vipochi za kuweka hizo mizigo. Ilikuwa kazi yao kulipa dereva, kulipa kondakta, huku wakijipanga masaa ya kuvamia hilo basi. Wanaabiri tu kawaida kama wanahabiria wengine wa kawaida, lakini wakifika mahali basi wana hijack. Utajiuliza polisi wa barabarani wako wapi? Inasemekana ya kwamba wakimake deal na hawa madereva na kondakta, hawa madereva wanapata nafasi ya kuzungumuza ama kuongea na hata hao polisi. Kwa hivyo polisi wakikutana nao wanaona hali ni kawaida. Tunaelewa ya kwamba polisi huwa wanakula hongo, baadhi ya polisi huwa wanakula hongo kwenye barabara. Kwa hivyo siku moja Maureen Muhatia na kikundi chake wakawa wanafanya kazi yao kama kawaida, lakini hii siku haikuwa siku kama zile za kawaida. Kilichotokea ni kwamba Maureen Muhatia aliona mama mmoja akilalamika kwa lugha ya Kikwao. Maureen Muhatia ni Mluya. Kwa hivyo huyo mama baada ya simu yake kuchukuliwa, inasemekana ya kwamba ndipo ilikuwa tu simu yake ya kwanza kununuliwa na mtoto wake aliyekuwa akifanya kazi ya nyumba huko Nairobi. Kwa hivyo Maureen Muhatia kwa roho ya huruma alihisi kwamba wamemkosea, akafanya kumrudishia huyo mama hiyo simu. Hili jambo halikufurahisha hao wenzake, basi wakaingia katika vurugu, wakaanza kuvurugana. Katika hiyo harakati polisi wakagundua hilo jambo na hawa wengine wakatoka nje. Wakati walitoka nje, basi Maureen Muhatia akafichwa na yule mama, akawa ni kama vile tu abiria wa kawaida. Wale wengine wakapigwa marisasi na kuaga dunia. Maureen akabaki peke yake. Kwa hivyo Maureen, hilo jambo lilimshangaza sana. Unajua, unaweza kuwa ukijiuliza kwa nini Maureen Muhatia alijiingiza katika hiyo biashara. Ni kwa sababu huyo mpenzi wake aliamini ya kwamba wanawake kitambo hawakuwa wanaaminika kuwa wanaweza kuwa wanajihusisha na mambo ya uhalifu, na ndiposa Maureen Muhatia akaamua kujitosa katika hiyo biashara na ikawa inaenda ikienda kikamilifu ama ikiwa successful. Kwa hivyo Maureen Muhatia baada ya wenzake kuuawa akaona ni itakuwa ngumu yeye kuendelea na hiyo kazi. Kwa hivyo kitu ambacho alifanya akaendelea kivyake. Kwa hivyo aliacha kuattack na kuhijack na kusafirisha bunduki, bali akaanza kufanya kazi ya kuhaya bunduki kwa vijana wakora hapa Nairobi, kule Kibera slums, usisahau. Kwa hivyo akawa anahaya ama vijana wanakuja kwake wakikodi zile bunduki na kuenda kufanya mauaji ama uporaji. Sio mauaji bali ni uporaji. Kupitia uporaji tunakuta ya kwamba watu huuawa kwa sababu ya kuficha evidence. Bahati mbaya wale ambao alikuwa akiwakodi ama wale vijana wengi wao hawakuwa wanarudi, wanauawa na polisi na zile bunduki zinarudi kwao. Kwa hivyo Maureen akawa amehaya hadi anahaya lakini hazirudi. Kwa hivyo akawa anajua ya kwamba hawa watu wamefanya nini? Wameuawa. Basi akaendelea hivyo hivyo hadi wakati basi zile bunduki zote ziliisha, kwa sababu alikuwa anapeana na hazirudi. Hao watu walikuwa wanaenda wakiuawa, wakienda na hizo bunduki zikichukuliwa na serikali. Unaweza kuwa unajiuliza iwapo Maureen Muhatia aliwahi kamatwa na polisi. Naam, waliwahi kamatwa, lakini kwa sababu yeye ni mwanamke, ilikuwa akifika kule anasema hiyo mambo hayajui na hata hajui kutumia hizo silaha. Kwa hivyo wakati aliuza hizo, alikuwa akihaya bunduki na zikienda hazirudi, akabaki na marisasi, magazine pia akakuwa anazipeana zinaenda, ikabidi aachane na hiyo biashara na akaanza kuingia katika biashara ya kuuza bangi ama dawa za kulevya.
Kwa hivyo Maureen Muhatia akawa anauza dawa za kulevya ikiwemo bangi na hata cocaine. Lakini alifanya kwa muda na pia akafika mahali basi akachoka. Hii ni baada ya kuona ya kwamba hizo madawa ambazo anauza ama anauzia wananchi zinakuwa zinaleta madhara, ikiwemo kama vile cocaine ilikuwa inaleta madhara ya kwamba wale marafiki ambaye alikuwa anawauzia, inasemekana rafiki zake walikuwa wanakuja kwake na kusema ya kwamba bwana zao hawafanyi kazi kwenye kitanda ama nguvu za kiume zinawaishia. Kwa hivyo Maureen Muhatia akaona hili jambo linaharibu familia, na hata hivyo hakuwa anafurahia kuona vijana wanaaga dunia kwa sababu yeye ndiye alikuwa anauza hizo silaha. Kwa hivyo ikafika mahali basi akaachana na hizo biashara. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba Maureen Muhatia katika hizo harakati ya hizo biashara zake, tangu alipokutana na huyo mpenzi wake, aliweza kupata watoto watatu, na kila mtoto basi yuko na alikuwa na babake. Lakini maajabu ni kwamba hawa watoto wote baba zao wote waliweza kuaga dunia. Ina maana ya kwamba aliweza tu kujifungua watoto na hao hao majambazi ama hao wahalifu. Bahati mbaya wote waliweza kuuawa. Kwa hivyo Maureen Muhatia hivi sasa ni single mother kule Mashimoni Kibera, na ameishi maisha ya majonzi. Sio hayo tu, aliweza kuambukizwa ugonjwa hatari wa ukimwi. Kwa hivyo Maureen Muhatia aliweza kupata ugonjwa wa ukimwi, na hili jambo lilimhuzunisha sana kwa sababu inatokana tu ama ilitokana na hiyo hali ya uhalifu na pia hali ya kuchanganya wapenzi. Kwa hivyo Maureen Muhatia kwa sasa aliweza kureform na sasa ni mama mzuri. Pia kwa sasa anafanya ama anajihusisha na mambo ya kufanya nini? Mambo ya kuelimisha vijana kuhusu mihadarati na pia madhara yake. Maureen Muhatia ni shujaa. Alijihusisha kwenye uhalifu lakini aliweza kutoka bila kuuawa. Kwa hivyo yeye ni ushuhuda kati ya wanawake ambao wamejihusisha katika maisha ya uhalifu. Hiyo ndio hadithi yake Maureen Muhatia. Sijui umejifunza nini kutokana na hadithi yake ya kwamba kila kitu kina mwisho na hakuna faida ya uhalifu. Dawa ya uhalifu ni bunduki. Ukicheza na bunduki utawawa na bunduki. Manake marafiki zake wote waliweza kuuawa, akabakia yeye. Licha ya yeye kubaki vile, alibaki na ugonjwa wa ukimwi. Na hiyo ndio sad story kuhusu mdada ama mama shujaa kwa jina la Maureen Muhatia. Naomba ukaweze kufinya subscribe, like na ucomment. Nitakuwa nakuletea story kama hizi ili pia nawe ukaweze kujifunza kitu kutokana na hali ya maisha ama ujue kitu kuhusu haya maisha tunayoishi, haswa maisha ya mjini. Asante sana, amekuwa wako msimulizi Tom the Journalist. Tupatane kwa video nyingine. Bye bye.